Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Zinjibar TV, karibu katika kipindi chetu cha Fahari ya Zinjibar. Na leo katika siku yetu tunaye mgeni wetu ambaye ni mgeni muhimu na ni mgeni ambaye kwa namna moja au nyingine amekuwa anajitoa katika jamii, na sisi kama Zinjibar TV tumeona ipo haja ya kuwa naye katika studio yetu, tumwalike ili na wewe mtazamaji wa Zinjibar TV upate kujua mawili matatu ambayo ameyafanya ndani ya Zanzibar na pengine nje ya Zanzibar ambapo wewe pengine huyafahamu. Karibu sana mheshimiwa wetu katika studio yetu.
Asante sana, mimi nashukuru kufika katika studio ya Zinjibar TV leo kwa mahojiano ya hapa na pale kwa ajili ya faida ya wananchi na watazamaji kwa ujumla.
Watazamaji wa Zinjibar TV wanapenda kujua unaitwa nani na unatokea wapi?
Asante sana, mimi naitwa Hussein Ibrahim Makungu, mwakilishi wa jimbo la Mtoni. Pia ni mbunge kupitia Baraza la Wawakilishi. Lakini kwa maarufu zaidi naitwa Baa, watu wengi wananifahamu kwa jina hilo.
Karibu sana. Hata mimi nilikuwa nakufahamu kwa jina la Basi, kufahamu kama jina lako ni Hussein Mwana, lakini kwa baada ya kuingia katika hizi harakati za kisiasa nikajua kumbe yule Mr. Baa ndo jina lake halisi ni Hussein. Hongera sana kwa kuingia katika swala zima la siasa. Naamini kulikuwa kuna wito ndani yako ndio maana ukaingia kwenye siasa. Nini hasa kilikusababisha mpaka ukaacha hayo mambo mengine na kuanzia kuingia kwenye siasa?
Asante sana ndugu mtangazaji, swala zuri umeniuliza na mimi nitasema kwa nini nimeingia kwenye siasa. Lakini kwanza niseme siasa, mimi ninapenda Chama cha Mapinduzi tangu nilipokuwa mdogo. Tangu nilikuwa nasoma, lakini kwa navutiwa na kampeni za Chama cha Mapinduzi, nikawa naenda natizama, nafurahia vile. Yaani kwa napata hamasa kwa kweli. Na mimi kwenda kufika wakati, kuna siku nilikuwa nimekaa darajani na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yahya. Miaka mingi tangu 2010 au 2009 nafikiri.
Ndio.
Tulikaa darajani jioni pale, dalala zinasimamisha gari hapa, siku hizi hawasimamishi hapa makontena, lakini usoni pale.
Ndio, ndio.
Zinashika dala za bubu zinashika magari pale. Sasa kukaa pale kwa muda jioni saa 12:30 hivi tulikuwa tunaongea. Mtoto mmoja, watoto kama watatu walikuwa wanapita pale wakapanda daladala hizi kama basi hizi ndogo ndogo kama basi. Kupanda wale watoto wakaingia, watoto wadogo kuingia, Butingo akawasukuma wale watoto wote watatu, mmoja akaanguka akaumia kidogo. Mimi nikaenda, kwa nini umemsukuma mtoto? Akanambia hawa nitakuwa daladala kwanza nauli wanalipa nusu. Halafu je pili mimi napakia watoto watatu, mwisho nishapakia watoto watatu. Kwa hivyo nikipakia zaidi ya watoto sita na tajiri anataka pesa zake, kwa hivyo itakuwa mimi kama nimemwibia pesa. Kwa hivyo mimi nishawaambia nauli basi gari sipaki tena watoto zaidi ya watatu. Na nikamwambia kwani mwasukuma kama mmoja kishaumia, sasa faida gani kama hivi?
Ndio. Ndio.
Mtu mmoja kaumia mdogo, alikuwa kama miaka 5 6. Mimi nikawapa nauli, nikawalipia watoto wale, nikamwambia nitawalipia full, wache wapande, usiwasumbue.
Mashallah.
Na pale pale mimi nikasema kama nitakuwa kiongozi, kama mwakilishi au mbunge, sikitisha sana, naona nyuma.
Ndio.
Basi nikawa nilikuwa watoto hawa nitawanunulia basi lao ili wasisumbuke maisha yao kwa ajili ya usafiri.
Pole sana.
Na ilikuwa wakati wa jioni kusema kweli.
Ndio.
Mungu ndugu wangu akanisikiliza pale, kama nitakuwa mwakilishi wa mbunge wa nchi hii, basi mimi nitanunulia basi watoto hawa, sitaki wahangaike.
Pole sana.
Basi ilikuwa jioni kusema kweli, na wakati 2011 naongea maneno hayo, 2012 mwakilishi akafariki wa jimbo la Bubu.
Mwenyezi Mungu. Nakumbuka ndio.
Lakini mimi sija note kitu hicho, lakini kusikia kuna jimbo mwakilishi kafariki, mimi nikaenda kujaza fomu 2012.
Ndio. Ndio.
Nikafanya kama matani, nikasema ngoja mimi nikachangie chama 250,000 kitu gani? Tulikuwa 10.
Ndio.
Watu wengine wakaniambia wewe hupati, huwezi kushinda, huwezi hivi. Nikamwambia haizuru, mimi nimeamua kuingia tu. Lakini kwa kweli uchaguzi ulikuwa mgumu kiasi ambacho ulikuwa kwa CCM mwenyewe ulikuwa mgumu.
Mwenyezi Mungu anaiona nia yako.
Tuko 10, mimi nikatokea wa kwanza katika uchaguzi mdogo wa mabalozi, wakanichagua mimi nikawa kwanza pale Marubu.
Mashallah.
Kwa kura nyingi tu. Kenda kura za wanachama tulikuwa watatu, mimi, Fatuma na Omari Kilupi. Nikatokea wa kwanza kwa kura nyingi karibu 1000 na nikamshinda Omari Kilupi. Tuka kamati ya maadili ya chama ikatuita vikao vya chama, tukaenda kamati ya maadili, kamati maalum, nikashinda vizuri. Mwisho kamati kuu ikasema nakuhitaji daa uje kwa Rais Kikwete, mwenyekiti wa chama.
Ndio.
Akasema lazima ni kuwaoneni wagombea nijiridhishe. Mimi nikasema da, kweli nitashinda mimi nikienda huko tena. Nikasema haizuru nitaenda. Kwenda kule na kamati kuu ikanipa baraka nikashinda.
Sasa kushinda nikagombea uchaguzi. Uchaguzi ulikuwa mgumu, ulikuwa shida sana, fujo na nini, lakini kashinda.
Ndio.
Sasa kushinda ndo baadaye nika realize kama mimi nilitoa ahadi kama siku yote nikija kwa mwakilishi watoto hawa nanunulie basi.
Ndio.
Na sitaki wasumbuke ya usafiri hasa jioni. Basi nikanunua basi kwanza mawili nikawatumikia, nikanunua manne mengine yakaharibika nikayauza, nika nini. Sasa hivi nikanunua moja, nalo moja milioni karibu 120 nimenunua.
Mashallah, mashallah.
Nimenunua Beijing na alishakuja lipo zuri kabisa, yani fantastic.
Ndio.
Ndio sasa hivi wanatumia wanafunzi kwa kila wiki natia mafuta. Kwa hivyo ile nia niloweka pale mpaka leo sisahau kama dua yangu ilikubalika. Ndio maana nafanya yote, lakini swala wanafunzi watoto basi lao sitaki wasumbuliwe na liwatumikie time zote. Na mpaka leo jioni pia kisha limeenda na mvua hizi limefanya kazi. Kwa hivyo naamini kila wiki natia mafuta na watoto wanapata huduma. Kwa hivyo naweza kusema vingine tukisema Mungu anatusikiliza.
Ni kweli Mwenyezi Mungu yupo.
Sasa kwa hivyo mimi naamini ile dua niliomba pale ilikuwa kama ndo njia yangu ya kuingilia kuwa mwakilishi, na nikapata uwakilishi mwaka jana, nikagombea na ubunge baraza la wawakilishi pia nikashinda na ubunge. Kwa hiyo sasa hivi nina ubunge na wakilishi.
Mashallah.
Kuna watu wananiambia wewe utafanya hii swala wanafunzi wiki mbili tatu itakushinda, huwezi kuendelea, gharama ni kubwa. Kweli gharama ni kubwa, na nilifanya kwa miaka 5, lakini sasa hivi nimefanya kwa 5 na Mungu kanijalia na ubunge pia. Kwa hivyo inakuwa kidogo rahisi hata kutumikia wanafunzi.
Ndio.
Kwa hivyo sishindwi, nasema bado naweza kuendelea au naweza kuwatumikia zaidi wanafunzi.
Ndio.
Hata hivi Jitimai nataka kesho kutwa niwachukue na watu wangu wa jimbo, nishawaambia kutakuwa na basi ya kwenda kwenye ufunguzi wa Jitimai, watakwenda bure.
Mashallah.
Kuna wananchi wamechanga shilingi 3,000 wengi tu, nauli ya kwenda na kurudi, lakini mimi siwezi kuwachukua wote jimbo zima, watakuwa wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nachukua kama wazee labda 60 au 70 ambao watakuwa wa kiasi age zao kubwa, ndio tutawachukua mimi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuja kwenye ufunguzi, watapanda basi na kurudi usafiri bure.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimeandaa hivyo.
Mwenyezi Mungu akuzidishie, na Mwenyezi Mungu anaona nia yako, ndio maana katika yote uliyoyapanga yamefanikiwa. Na mimi pia umenigusa, hasa pale nilipoona mheshimiwa umedondosha chozi. Hakika nimeona ndani ya moyo wako kwamba ulichokuwa umekipangilia ndicho ambacho Mwenyezi Mungu amekufanikishia. Lakini kwa namna moja au nyingine ambayo watazamaji wa Zinjibar TV wanatamani kufahamu ni nini hasa ambacho kingine umefanya mbali na kuwapa wanafunzi faida, lakini kuna hii mchakato mzima wa elimu hasa katika upande wa jimbo lako. Na sasa hivi kama kuna mambo ya elimu tunashajiisha wanafunzi tupate zile division 1 kwa wingi. Wewe kama mwakilishi na mbunge wa jimbo la Bububu, vipi hapo umejipanga vipi kuhusiana na hili?
Kweli mimi nishukuru kwanza wanafunzi wanakwenda skuli vizuri na jimbo langu wanajitahidi sana kusoma. Kuna wengine wako chuo kikuu sasa hivi, wanakuta nao njiani wananiambia tuko chuo kikuu, naendelea kusoma chuo kikuu, washakuwa wakubwa, wengine washaolewa na wengine wanafanya kazi, nashukuru. Lakini pia kuna wengine kuna changamoto mbalimbali nawasaidia kama kuna kuwa na tatizo la kidogo kulipa ada, kulipa nini, na kwa kidogo tunawasaidia. Si wote, lakini kama wana hali ngumu ya maisha tunaangalia tuwasaidie vipi kama wale wana mwelekeo mzuri wa kusoma. Kwa hiyo tunawasaidia ili waweze kusoma vizuri.
Ndio.
Na kuna wengine tunawasaidia kama ujasiriamali, mambo mengine, kuna mambo mengi, kuna kazi za jimbo unajua zinakuwa nyingi.
Ndio.
Changamoto ni kubwa, maji safi na salama. Kuna skuli nimejenga kule darasa kule Kibweni pia ili kusaidia wanafunzi wasome vile. Kwa na darasa moja wasoma watu 150, lakini sasa hivi kuna darasa akajenga mbunge moja moja imejenga 100. Kwa hivyo makubwa kidogo. Kwa hivyo kidogo tumesaidia watoto kusoma vizuri pale Kibweni, skuli ya chekechea ile unafanya vizuri.
Ndio, ndio.
Lakini pia kuna skuli ya Sharifu Musa sasa hivi nafikiri ishafunguliwa mwaka huu pia, kuna madarasa kama 13.
Ndio.
Kwa pia tumejitahidi kushirikiana na serikali kujenga, kusaidia hapa na pale. Nafikiri ishaanza kazi. Lakini pia kuna skuli imejengwa sasa hivi mpya gorofa Bububu pale. Ilikuwa haipo miaka 8 ya nyuma. Lakini serikali kwa kupiga kelele sana, kuiomba serikali, imejenga skuli ya kisasa pale.
Ndio.
Kwa nafikiri imeanza kazi mwaka huu au haijaanza kufunguliwa kinbala, lakini nafikiri imo kwenye harakati ya jimbo la Bububu pale, ilikuwa haipo skuli ya gorofa. Sasa hivi nashukuru ipo. Kwa hiyo nafikiri watoto wengi watapata kusoma vizuri sasa hivi kwa mwaka huu.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.